And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Me.
Yechu yechu. Nikisema yechu yechu unasema yechu yechu. Yechu yechu. Haikatai. Leo inakataa. Ni huyo nani? Ni huyo mimi sasa, baba la baba Dingila, ipambana pambana ya nini? Leo inakataa baba. Dunia nzima, duniani kote, sayansi na teknolojia inaleta maendeleo kweli. Dunia nzima. Alafu mimi nikijaga hapa kila siku naongea mavitu ya ajabu ajabu, badala mniambie hata niongee mambo ya msimamo. Kimbilia kimbilia kuongea hapa nini? Nibonge mambo ya msingi. Dunia nzima, dunia nzima sayansi na teknolojia inaleta maendeleo. Na sasa hivi imefikia hatua taxi hatuzifati sisi. Taxi zinakufata we wherever you go. Ndivyo ilivyo dunia nzima. Taxi unazifata wewe. Taxi inakufata wewe. Unachotakiwa tu kuwa nacho nini? Nesheni 4 au 3. 4 au ngapi? 4. Mnanilazimishia nini? Mmesoma Unga Limited nyie? Unatakiwa uwe na application, location na destination jombi. Dunia nzima ndivyo ilivyo. Hata huko Mambele, huko Uingereza, ukienda huko USA, unaweka tu hao mavitu. Unaweka zako tu pale, unatoka Las Vegas unaenda kwa Mrombo. Mnacheka nini? Kwani USA hampajui? USA ni United States of wapi? Las Vegas tu kwa Mrombo, imeisha hiyo. Dunia nzima ndivyo ilivyo. Wanaweka huo utaratibu, na ndivyo utaratibu wa application ulivyo dunia nzima, na inafanya kazi vizuri, very professional. Kwa sababu huko mambele huko ukiweka hivyo chap chap unashangaa tu dakika, alafu application ndio inakwambia tu your driver is 2 minutes to be there. Hamna noma, unatoka nje, ukifika umesha seti zako location na madestination, gari na zama zake wanji wanji cheche, umefika. Na njiani pale dereva anakuhudumia vizuri. So what playlist do you need for this tour? Kwambia okay. I really need, I think Beyonce. Barabarani kwenye gari. I've been drinking. I've been drinking. Gari inaenda. Hiyo ndo playlist. Unafika, unaendi li trip pale chap chapu, unatoa madola yako, kesi imeisha. Dunia nzima ndivyo ilivyo, kasoro Tanzania. Badala ya kuwa solution imekuwa ni matatizo. Unafanya kila kitu, unaweka zile sheni 4 au ngapi? Au 3. Mnatabidi muelewe hivyo hivyo. Unaweka zako, unakuwa na application, unaweka location, una set ma destination and you share with the nation. Haikatai. Hii haikatai, haikatai. And you share with the nation. Alafu sijui kwa nini waachiagi application yenyewe ifanye kazi. Utasikia tu simu inaita. Shwa. Ehe. Halo. Uko wapi?
Si nimeseti nakuuliza uko wapi? Sinza. Sinza ni kubwa sehemu gani? Niko Sinza kwa Remi. Ah. Sinza kwa Remi, ah, sawa. Hapa kwenye transformer sawa. Saa mkubwa hivyo. Haikatai Jombi. Anaweka. Liko wapi? Muona liteni ambalo halina maweki hapa. Sinza ni kubwa. Huko niko Sinza kwa Remi, Jombi anaelekezwa pale. Alafu unadhani kwamba maswali yameisha, bado yuko na wewe. Ah, he, unaelekea wapi? Makongo juu, cancel. Ni huyo nani? Ni huyo mimi sasa. Hapo ndo mputa mputa unapoanza Jombi. Kwenye swala la kanseli. Hey, si kanseli nitakatwa hela. Kanseli wewe si kanseli. Kanseli wewe si kanseli. Inageuka inakuwa ni shule kwa muda. Unatoa neno moja tu la kishule shule. Jamaa anakubali kukanseli na kuripoti. Ah, sawa. Na kanseli. Sawa. Sawa mama. Na kuripoti jamaa, ukisema tu na kuripoti sawa na cancel hamna shida. Na inaweza ikakubali jamaa akaja kweli. Lakini unajua sababu ya yale mavitu yale ma application yalivyosetiwa ni kurahisisha mambo ya usafirishaji wa raia. Na malizia malizia nini ni nyie? Ile ndio ilivyowekwa Jombi. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kutafanyika pale ni kwamba uache application ifanye kazi ya ikisetiwa liramani unasoma liramani pale. Ukifika pale chapchapu inakuchukua, hamna maswaiba mengine yanayotokea. Jombi unaweka likitu lako hapo chapchap. Na anaweza akakubali kweli akaja, lakini ni sawa na umetoka nje tu. Kwa sababu namna unamwelekeza mpaka afike pale ulipo. Unajiuliza sijaweka location kweli hapa? Halo. Uko wapi? Afu anajidai wa babe kweli, mimi nimepita hapa karibu na nani hapa. Kuna nyumba nyeupe, uliniambia nyumba nyeupe nipite hapa. Nasema kwenye hii transformer hapa nyuma. Nasema dada sikiliza, toka hapa njoo uone gari yenye double hazard hapa. Kwani hujaona mtu amepita na t-shirt nyekundu hapo? Kweli that's that professional. Mtu pita na t-shirt nyekundu na umeseti hapo liramani. T-shirt nyekundu pale imewekwa wapi? Taka tujue tu wewe ni Simba. Haya, na inaweza ikakubali ikawa yechu yechu, Jombi amefika pale, umezama zako. Mama la mama, baba la baba. Usiombe ukakutana na hiyo ndinga. Kwa sababu hizo ndinga zinatakiwa kweli ziwe, kwa sababu pale mwisho unatakiwa utoe confirmation kwamba okay, ile ndinga uliopanda likoje, lilikuwa nakusaidieje. Wewe utaeleza tu mwenyewe. Ukifika tu pale kwenye gari unajua situation ya gari ikoje. Unakuta tu Jombi anakausha hapo anajipepea. Una change kamili hapo. Swali la kwanza, hata haina customer care kubwa tu, una change kamili hapo. Au tupitie sheli. Hapo nani aliwaambiaga sheli ndo kunao change? Ukishaona hivyo ujue gari haina AC tu. Anajipepea hapo. Alafu the only comfortable question wanaokupa tu ni kwamba tupitie njia hii au hii hapa. Alafu sasa hiyo ameshafanya maamuzi tu kwamba ni hii hapa. Sio kwamba utaamua hiyo. Barabarani safari utaijuaje kwamba ina wasiwasi? Kwambia sina uhakika na haya mafuta, lakini twende tu. Gari inaenda. Naendelea. Na ni bora upande hizo mandinga ambazo zinaeleweka. Hamna shida. Kuita kurequest lindinga ni raha tu, hata ukitoka hapa sasa hivi lazima ufanye hiyo mavitu. Lakini inategemeana na kukutana na dereva wa namna gani. Kama ni kachali, fresh.
Lakini kama ni mzee tu, kama ni mtu mzima wa makamu, badala awe dereva anakuwa mshauri wako. Na hii inatokea machali wengi. Unaweka pale location, umetoka zako chuo unaenda tips. Shida ni so location, destination ndo shida. Kwa sababu anaanzia tu kwenye simu. Ehe. Alo, sisi tuko hapa, sema ngoja kwanza mwanangu, unaenda wapi saizi huu usiku? Usiku huu unaenda wapi? Ambia anakata simu, inabidi tu aje. Akifika pale kwenye gari, unakunywa pombe? Kuna mwanao kama mimi mwenyewe ni mzazi. Kuna mtoto wangu pia alifeli kwa namna hii. Mambo ya chuo haya na mambo ya starehe ndio yakana. Nimetoka kuwaacha wengine hapo. Huko unapahitaji hapa ile hapa juu. Unapahitaji tips. Ah, ndio huko huko. Huko ndo nachokifanyaga hayo. Muangalie, tumie hela vizuri siku hizi. Alafu sijui ni kwa nini wazee wanataka kutuonyesha kwamba wanajua kuendesha magari. Unaendesha ST ni automatic, unapiga piga gia za nini? Safari ina yeye inaiva hapo nini, umefika zako huko njiani. Hiyo sio shida. Swala ni kwenye kuendi trip. Hakunaga uprofessionalism pale. Pale na gari ulienda nalo kweli kabisa, vioo vyote vimeshushwa, ni kweli unakubaliana kwamba hana mafuta, hamna AC. Ukifika tu mwisho akaende trip pale cha hela ikaja kidogo. Kwambia huwaga kuna matatizo ya kimtandao. Hii network ina shida. Utashangaa tu milango tos, afu vioo vinapandishwa shwi. Nakwambia subiri kidogo hapa, labda kuna shida ya network hapa. Akikaa kidogo akifikiria, naona hii haiwezekani. Nakwambia hivi, unajua mimi nina watoto, ninao familia, hicho unachonifanyia hapa, niongezee hela hapo, ongeza hata buku hapo. Safari imeishia hapo. Bora Jombi, vipi? Mbona unanitazama sana? Sura yako ni kama wale watu wa ile pesa tuma kwenye namba hii. Unajua wale majamani majinius sana eh? Dunia inapoelekea itafikia hatua tu utasikia tu yule mke tuma kwenye basi hili.
Cheka tu, cheka tu.